Habari zenu. Kesho ni Jumapili na Wakenya wengi mtakuwa mkielekea kanisani kuabudu, na ni sawa, lakini mkumbuke ya kwamba mapasta wengi sana wamekuwa matapeli, wamekuwa maconmen. Na kama wewe una mzazi wako, haswa mama, ameshikana na kanisa fulani, be very careful, be very very careful. Kina mama wengi sana badala ya kujiangalia, zile fedha wanapata kutoka kwa watoto wao na misaada yote inapelekwa kwa pasta. Sasa mtu ambaye anaenjoy ni pasta na mke wake na watoto. Nyinyi wazazi wenu wanabakia maskini mafukara. Nitawapa mifano miwili. Mfano mmoja ni wa mama yangu mzazi aliyenizaa, na mfano wa pili ni ya mwalimu wangu aliyenifundisha shule ya msingi. Kuna siku moja mimi nilikuwa nataka kumtreat mama yangu. Nilikuwa nataka ale vizuri, akae vizuri, a relax. Alikuwa sha retire kutoka kwa serikali. Basi nikatafuta fedha kidogo. Kwa kuwa natoa hii video, wacha nitoe mfano thabiti ili muweze kuelewa nini nasema. Nikatafuta pesa 100,000, nikampa mama 100,000. Nikamwambia mama, hii 100,000 ichukue, uitumie, ule vizuri, ukae vizuri, yani for about 3 months sitaki kusikia umepata taabu, umepata shida, umepata hii, umekosa hii, umekosa lile. Take this 100K and spend it. Relax and enjoy yourself. Basi mimi nikamwachia mama, mimi nikaenda zangu. Hey. Kicheko cha uchungu. Sina raha. It was several years ago, but I've never forgotten. In less than 1 week, my mom called me. Akanambia nimtumie pesa ya matumizi, hana pesa. I was shocked. You know what happened? Mama alienda kanisani. You know my mom is still a Christian. I reverted to Islam. Mama alienda kanisani. Pastor akahubiri, akawaambia kuna organization ya kwamba hiyo organization inataka investors, na mkiweka pesa zenu hapo mtapata faida. Baada ya mwaka miaka miwili mtapata 10 times what you put. Over 10 times. Akawapa mifano ya hawa mapasta ambao wako kwenye hiyo organization. Oh my God. Akawaambia kuna mapasta wako kwa hiyo organization na wameinvest pesa zao. Akawapa mifano Pastor Lai, Bishop Lai huyu wa JCC Mombasa, Bishop Mark Kariuki, sijui Bishop Kitonga, wote akawaambia wameinvest. Na kweli wale pastors pia walitapeliwa, wale mabishop. Sasa my mom akachukua all that money I gave her, 100,000 ya matumizi yake, akasink kwa hiyo organization. To date hajapata hata shilingi moja. Hata shilingi moja ya hiyo jasho yangu yote nilitoa ili mama yangu aishi vizuri, akule vizuri. Alichukua 100,000 niliyompa akaweka kwa hiyo organization, pesa yote ikazama hapo. Nikaanza tena kumtumia fedha ya matumizi. Haya, wacha nije kwa mfano wa mwalimu wangu. Kuna mhubiri mmoja, sitaki kumtaja jina, lakini ni mhubiri, ni Mkenya, lakini yuaishi South Africa. Mtu mimi ninajua personally, mimi namjua person in person, ni mtu alikuwa rafiki yangu, si wa karibu sana, lakini tulikuwa marafiki. Na ni mtu ambaye yani alikuwa ni mhubiri. Huyu jamaa akakuja kanisani kwetu, those days I was a Christian. Akahubiri, Kahubiri, Mungu amesema utoe hii, Mungu hivi, Mungu kasema, Mungu aliongea na mimi usiku, Mungu alifanya, Mungu. Watu wakatoa mafriji zao nyumbani, ma TV, watu wakapeana pesa, vitu vingi. Sasa kuna huyu mwalimu wangu, sitamsahau jina, anaitwa Mrs. Odhiambo. Alinifunza huyu mwalimu kwenye shule ya msingi. Huyu mwalimu alienda nyumbani kwake, akatoa TV, akatoa fridge, akatoa radio, system yote akapelekea huyu pastor. Manake pastor alisema Mungu ameongea na yeye, watu wampe hivyo vitu. Wacha mume wake alikuwa kwenye safari, akarudi nyumbani, akapata fridge hakuna, TV hakuna, system hakuna. Na unajua Wajaluo bila TV, bila system, bila fridge ya kuendi kikaumana. Alimwambia huyu Mrs. Odhiambo mke wake, nirudishie vitu vyangu ama uhame nyumba. Ilibidi yule mama alirudi kanisani akazungumza na pasta ili huyo pasta aongee na huyo mhubiri ambaye alikuja kuhubiri haya maneno, vitu vyake vikaregeshwa. Why am I giving you these examples? Is because these bishops and these pastors, especially the evangelicals, hawa makarismatic hawa watu wa wokovu ni very dangerous people. Wameteka wazazi wetu nyara, wamewateka akili, wamewa brainwash. Can you imagine, up to date, I keep reminding my mom that mom, you are in church and you need to be very careful. Tukituma support yetu, financial support nikikutumia, ukichukua upeleke kwa kanisa, kisha unaishi maisha ya uchochole. What does that mean? Sasa unapata nyumba ya pasta ndio imejaa. Ukiwa na shamba yako, mayai kwa pasta. Ukiwa na ng'ombe wako, maziwa kwa pasta. Ukiwa na pesa zako, 10% kwa pasta, sadaka kwa pasta. Yaani nyumba ya pasta peke yake ndio tajiri. Nyumba ya washirika ni maskini. Investigate this thing na mtaona what I'm telling you is true. Kwa hivyo Kenyans, listen to me. Listen to me very carefully. Kama una mzazi wako ameshikana na makanisa haya, makanisa ya wokovu, haya makanisa ya Pentekosto, ama ameshikana na hawa mabishop, hawa mapasta, hawa matapeli, you are in danger. Hii ndio maana Shakahola, why did Shakahola take place? Because people trusted Pastor Mackenzie and he brainwashed them ya kwamba wakiomba na kufunga wakifa wanaenda mbinguni. Na huyo Pastor Mackenzie mwenyewe hafungi, yeye anakula vinono, anakula vizuri. Washirika wanafunga na kuomba, watoto wanalazimishwa kufunga. Wamefariki watu wangapi Shakahola? 500 people, over 500 people died. Mapasta na mabishop wa Pentecostal churches hizi charismatics hawa wa wokovu, they have become serious notorious conmen. Na kama mzazi wako ameshikana na hii kanisa, mtahadharishe sana and keep visiting her, keep talking to her, keep enlightening her, be very close to her. Otherwise hata Shakahola nyingine ya pili anaweza enda. Hata kuna hii nyingine imetokea Malindi, wafuasi wameuliwa wengi, wamekufa wengi. Why? What these guys are preaching is dangerous doctrine, lethal doctrine. Chungeni wazazi jamaa, take care of your parents. Take care of your parents who are in these churches. They will die poor if we don't take care. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki. Nadhani meseji yangu nimeipitisha na imeeleweka. Message sent and delivered. Shukran.